Kwa hiyo nategemea kwamba mtakaojifunza yatawaongezea japo kidogo kwa yale ambayo mnayafahamu. Najua siku hizi somo la haki za binadamu katika baadhi ya vyuo linafundishwa kama somo, lakini ni option. Lakini mimi ungeniuliza ningesema ningependelea liwe compulsory, kwa sababu hakuna mahali ambapo utafanya shughuli yoyote na ukakwepa swala linalohusiana na masuala ya haki za binadamu. Ukiwa mtumishi, hata ulivyo mwanafunzi, kuna mwanafunzi mwenzio ana haki zake. Je, zile haki zake na mwanafunzi mwenzio, unajua kwamba haki yako inapoishia ndipo haki ya mtu mwingine inapoanzia? Unajua hilo? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya kila siku, huwezi kukwepa.
Ni kwamba tunazo idara, tuna idara ya malalamiko. Idara ya malalamiko huwa inapokea malalamiko ya wananchi ya uvunjifu wa haki zao. Sasa mkurugenzi wa idara ya malalamiko ataelezea namna tunavyopokea malalamiko, ni mifumo gani tunaitumia katika kupokea malalamiko, ni barua, ni email, ni mtandao. Halafu tukishalipokea lalamiko tunalichakata namna gani mpaka liweze kupokelewa kuwa ni lalamiko ambalo linaweza kuchunguzwa na tume, kwa sababu unaweza kupokea lalamiko ukakuta sasa polisi wanashughulikia, wameshapeleka mahakamani, wewe tume unaenda kuchunguza nini? Kitu kama hicho. Kwa hiyo likisha qualify kwa lalamiko, then tunaendelea na hatua zetu. Haya yote sasa taambiwa pale.
Kutoka Morogoro na tumekuja hapa kujifunza hususan katika kujua jinsi ya haki za binadamu zinavyoendeshwa, kwa sababu kule chuo sisi ni wanafunzi wa sheria, lakini tunasoma haki za binadamu kwa njia ya theory bila practical. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuweze kujua jinsi gani haki za binadamu zinavyoendeshwa na kazi zake zinavyofanywa, jinsi zinavyotekelezwa, zinavyoheshimiwa na pia zinavyotunzwa. Pia haki za binadamu ni haki ambazo kila binadamu anatakiwa hazipate akiwa na sifa kama ya kuwa binadamu. Ndio maana tumetoka katika chuo kikuu cha Morogoro na tumekuja hapa kwa lengo la kujifunza ili tujue haki za binadamu zinavyoendeshwa.
Hususan katika ziara hii sisi wanafunzi tumeweza kuja katika tume hii ya haki za binadamu na utawala bora kwa nia madhubuti ya kuweza kusoma ama kuelewa kwa vitendo zaidi juu ya mfumo na taratibu zilizopo ndani ya tume hii, ikiwa ni miongoni mwa changamoto mojawapo ambao wanafunzi huwa tunaipata wakati tukiwa chuo. Tunasoma hii somo ama tunasoma hii mada ya haki za binadamu ikiwa katika mfumo wa nadharia, kitu ambacho inakuwa ni vigumu kwa sisi wanafunzi, kwa sababu unakuta sisi wenyewe wanafunzi tunakuwa tunakosa haki zetu za msingi, labda tunakuwa tunanyimwa haki zetu za msingi, tunapelekewa labda shida mbalimbali ambazo kwa ujumla zinahitaji sisi kama sisi tuweze kuzingatia haki zetu za msingi. Hivyo basi kupitia tume hii